Naitwa Jackson Nzinza, mwenyekiti wa PST kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Katika uchunguzi wetu na tafiti zetu tumebaini kwamba wataalamu wa pharmacy sio wengi Tanzania. Lakini pia tumebaini kwamba hao wanafunzi wanapoanza form 1 mpaka form 4 hawana ulezi wa kwamba ni kipi ukasomee na kitakupa manufaa gani. Kwa sababu wakimaliza form 4 wanaanza kupigia wajomba kwamba mjomba, nimemaliza form 4 ni apply course gani? Anaanza kuuliza kwa watu. Matokeo yake anadanganywa, anaenda kusoma kozi ambayo inamhangaisha. Matokeo yake anakuwa hapendi hata taaluma. Kwa nikisema hivi maana kuna madaktari, kuna wanasheria wamesoma hizo kozi ni kwa sababu kama ni ajali tu. Kwa sisi tunawaandaa mapema kuwaelewesha na kuwaonyesha njia ya kipi wafanye na faida zake ziko vipi ukiwa mfamasia. Saizi kunavyoonyesha kwa mujibu wa takwimu za TCU na zile za NACTVET. NACTVET maana yake anadahili wale wanafunzi, anaangalia wale wanafunzi ambao wanaenda kusoma diploma. TCU ni wale ambao wanaenda vyuoni. Takwimu zinaonyesha wanafunzi ni wachache sana wanaoenda kusoma degree ya pharmacy. Wanafunzi wengi wanaenda kuangukia diploma. Kwa hata kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba wafamasia wa ngazi ya diploma ni wengi sana Tanzania na wako mitaani. Na wengine wameajiriwa pia. Takwimu zinaonyesha wafamasia ambao wa ngazi ya degree ni wachache sana. Kwa maana hiyo wanafunzi wengi pengine wanashawishiwa kwamba wanapata taarifa kwa ndugu zao au kwa watu wengine tu kwamba soma hichi, ukimaliza labda pharmacy utaenda kujiajiri, utafanya kazi duka la dawa. Kwa takwimu ziko hivyo kwamba watu wengi sana wanakimbilia diploma kuliko kwenda degree. Kwa hiyo tuna wafamasia wachache ukilinganisha na wafamasia wa ngazi ya diploma ambao ni wengi Tanzania. Hivi karibuni kabla ya Mheshimiwa Rais kumteua Jenista Mhagama kuwa waziri wa afya, alikuwepo waziri mwingine ambao ni Ummy Mwalimu. Nafikiri mmekuwa mnaona anapiga kelele anasema kwenye mafamasi wafamasia wanauza dawa sivyo ndivyo. Ni kweli hili tatizo lipo. Hili tatizo si kwenye famasi tu, hata sehemu zingine, kozi zingine lipo. Na mnasikia hata Muhimbili amekamata daktari fake. Mnasikia mwanasheria fake amekamatwa mahakamani. Kwa hata kwetu huku lipo. Ni kweli kabisa kwenye mafamasi, famasi nyingi wameajiri watu ambao si professional ya pharmacy. Wameajiri watu ambao wamesomea professional zingine, hawajasomea pharmacy. Kwa hivyo sisi kama viongozi kwa Nyanda za Juu Kusini, swala hili tunalifahamu na mamlaka ambazo zinasimamia zinalifahamu, lakini wanalifanyia kazi, na inatakiwa kila pharmacy kuwe na mfamasia walau wa ngazi ya diploma mmoja na kuwepo na mfamasia ambayo yeye ndio msimamizi, superintendent mmoja. Kwa hiyo kwa zile pharmacy ambazo zina tabia hizo, sisi viongozi wa chama tunaendelea kulifuatilia na tukiigundua tutaripoti kwenye mamlaka husika. Na kwa kweli nitoe wito hapa, kama kuna pharmacy kwa huu ukanda inafanya hicho kitu, maana yake inaumiza Watanzania. Kwa sababu ukienda kuuza wewe umesoma nursing, dawa huzijui, maana yake mtu akija anaumwa UTI unaanza kumpa Azuma. Azuma haitibu UTI. Matibabu ya UTI ni kwa mujibu wa mwongozo wa matibabu. Haiwezi kutibu nini Azuma. Kwa Azuma ni dawa ambayo imekuwa famous, inatumika sivyo ndivyo. Kwa hivyo hilo tunalifahamu na hilo linasababisha usugu wa dawa kwa watumiaji, na hilo linatuletea shida sana sisi kwenye vikao vyetu. Kwa nini watu hawaponi wakitumia dawa hii? Kwa nini mtu akitumia dawa hii haponi? Ni kwa sababu wanaogawa, wanaotoa dawa, wanao dispense dawa kwenye mafamasi si wataalamu wa dawa.
Naitwa Veronica Deus Maembe, mimi ni mfamasia, pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafamasia Tanzania Nyanda za Juu Kusini. Pale ambapo mtamaliza kusoma vyuo vya ufamasia, umeelewana? Kwa hiyo ni wito wangu msome masomo ya science, mmalize vizuri, mfaulu vizuri, mtakaofanikiwa kwenda university muweze kuingia moja kwa moja kama wafamasia mliosajiliwa. Lakini kwa wale ambao watasoma katika hizi college, maana yake diploma of pharmacy, mtaingia pia kama pharmaceutical assistants au tunaita pharmaceutical technicians. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi niwahamasishe sana msome vizuri, mfaulu, mje msome kada ya pharmacy kwa sababu ina uwanja mkubwa sana wa ufanyaji kazi. Mnaweza mkafanya kazi viwandani, mahospitalini na sehemu mbalimbali katika udhibiti wa ubora wa dawa na vifaa tiba, sehemu zote zinatumia wafamasia. Kwa hiyo mimi niwasihi sana katika level mlioko saizi, mjitahidi kusoma vizuri, muweze kufaulu na kuweza kuingia katika kada ya ufamasia. Kozi ya ufamasia kwa kweli ni kozi ambayo naweza kuielezea ina uwanda mpana sana wa ajira Na uwanda mpana sana wa ufanyaji kazi. Wafamasia pia tuna uwanda pia mpana, kwa maana kwamba tunaweza tukawa kama wasimamizi wa famasi mbalimbali nchini, kwa maana kwamba tunakuwa wasimamizi wa famasi. Maana hakuna famasi inayoweza kuendeshwa bila kuwa na mfamasia. Lazima kuwe na mfamasia ambaye anajulikana kama superintendent, ambaye anakuwa anashughulikia masuala yote ya matibabu yanayotolewa katika famasi husika. Kwa hiyo kutokana na usomaji wa kozi ya famasi unaweza ukajiajiri, kwa maana kwamba wewe mwenyewe binafsi fungua duka lako la dawa na ukawa wewe mwenyewe ni msimamizi. Pia unaweza ukatoa ajira kwa vijana wengine ambao wanaweza wakawa ni wafamasia au wakawa ni watu waliosoma diploma ya famasi. Kwa hiyo uwanja wa ajira upo, unaweza ukajiajiri mwenyewe au ukawaajiri vijana wengine kwa ajili ili kuweza kuondoa wimbi la ukosefu wa ajira nchini. Mimi wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba masomo ya sayansi sio magumu kama wanavyosema. Masomo ya sayansi ni marahisi, yanachohitaji ni yanahitaji umakini na engagement, yani wajiwekeze katika kuyasoma, wayasome kwa moyo. Maana yake hiyo physics, biology, chemistry pamoja na hesabu. Hesabu ni muhimu na inatumika katika almost sekta zote. Kwa hiyo hesabu pia ni muhimu kuisoma na sio ngumu kama wanavyofikiria. Hesabu ni rahisi na masomo yote ya sayansi ni rahisi. Mimi niwatie tu moyo kwamba wasome masomo ya sayansi ili waweze kuingia katika kada ya ufamasia.
Kwa jina naitwa Asun Daudi Kitundu. Cha kwanza kabisa nawashukuru hiki chama ambacho kimekuja kutuelekeza hapa na tumeelewa kikweli, sababu umetuambia kwamba ukisoma masomo ya sayansi kuna uwanda mpana sana wa kuwa pharmacy. Pia kwa mfano labda ulichukua kombi ya CBG lakini ukawa na credit zile za form 4, pia unaweza ukatumia kile cheti kupata nani hicho nani ufamasia. Ambapo sasa ufamasia, kwa mfano ukasomea ufamasia, unaweza kuwa na uwanda mpana wa kupata kazi. Unaweza kupata kazi jeshini, viwandani, pia mahospitalini. Na kama hutaajiriwa pia unaweza ukajiajiri mwenyewe ukawa famasia, kwa sababu kuna dispensary watu wamezianzisha kwa sababu ya ufamasia. Mimi kwa hicho ambacho nimeweza kuelewa nawashukuru sana. Pia endeleeni kutembea baadhi ya shule kuwaelekeza wadogo zetu ili waweze kuchukua masomo ya sayansi.
Jina naitwa Lydia Samson Mwampashe, nasoma kidato cha sita PCB. Nimeelewa kuhusu famasia kwamba kama nataka kusoma famasia natakiwa niwe na D kuanzia tatu, yani ya physics, chemistry na biology. Alafu pia nimeelewa kwamba ukisoma famasia unakuwa na uwanda mpana wa ajira, yani unaweza ukajiajiri katika taasisi mbalimbali, aidha kwenye makampuni, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Hivyo mimi kama Lydia naamua kusoma famasia kutokana na nilivyoelewa walivyonielekeza.
Naitwa Omega Israel Mole, ni mwanafunzi wa chuo cha St. John Mbeya. Ujio wa Pharmacy Council katika chuo chetu siku ya leo, tumejifunza kwamba kuna umuhimu wa sisi kusoma pharmacy kwa sababu wametufundisha sheria mbalimbali. Alafu kwa upande wangu masomo ya sayansi sio magumu, ila ni uwezo wako binafsi, alafu uipende kazi yako. Madhara ni makubwa kwa sababu wanawekwa watu ambao hawana taaluma hiyo ya pharmacy. Kwa hiyo tungeomba serikali iangalie hilo swala kwa undani zaidi ili kuondoa hiyo taharuki ya kuajiri watu ambao hawana taaluma ya pharmacy wakati watu wenye taaluma hiyo wapo.
Kwa majina naitwa Filipo Malimi Bushiri, ni mwanafunzi wa St. John mwaka wa kwanza wa kozi ya famasi nikiwa kama PST level 4. Kitu ambacho nimefurahi ambacho nimejifunza leo katika kutembelewa na huu ugeni ambao tumeupata kwa wageni wetu ni kwamba tumejifunza mambo mbalimbali. Wametuonyesha kwamba sisi kama mafamasia ambao tunaenda kuhitimu kuwa wafamasia wa baadaye, tumejifunza kwamba kumbe kuna umoja ambao tayari upo kwa ajili ya kusimamia haki za wafamasia na kutupa mwongozo Ambao tunaweza tukaishi nao baada ya shule kuhitimu na kufanya mambo mengine kwa utaratibu na jinsi serikali inavyohitaji. Biashara zingine wanavyouza biashara za mifugo, wanavyouza madawa ya mifugo, wanavyouza madawa ya mitishamba, herbals, hizi kliniki zimekuwa ziko karibu sana, lakini pia sisi tunazalisha wafamasia wengi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi wafamasia ambao tunazalishwa na St. John na vyuo vingine ambavyo vinatuzunguka na vingine Tanzania, basi tukajiajiri huko nje. Lakini kwa sababu serikali imeweka sheria ya kwamba lazima unapofungua DLDM uzingatie hatua za sentimita mita 100 ambao kidogo ni mbali. Tunashauri serikali angalau ipunguze zile sentimita zibaki kuwa sentimita 50 ili vijana wengi tuweze kujiajiri kwenye sehemu ya tasnia yetu kama wafamasia, tuwahudumie Watanzania, na tukizingatia kwamba nchi yetu sasa hivi inaendelea kuongezeka, population inaongezeka, tuko milioni 60 sasa, lakini baada ya miaka tutazidi kuwa wengi. Kwa hiyo serikali ione sababu basi ya kupunguza zile hatua za mita 100, tuweke mita 50 ili vijana wengi ambao tunahitimu upande wa pharmacy tujiajiri kwenye DLDM, tuwahudumie Watanzania, pia tutoe huduma kama tulivyoelekezwa Tanzania kama wanavyotaka, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia.